Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HAS_BILLION.
Niseme tu kwamba zaidi pamoja na changamoto za vitendea kazi, lakini moto ulikuwa mkubwa, ulianzia juu kule na sasa ndo tunaelekea kupambana nao angalau tuweze kukamilisha.
Kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa Dar es Salaam, wa Tanzania wafanyabiashara ambao wanataharuki hapa, neno lao wanataka wakusikie, unawaambia nini tukio hili linapoendelea?
Kwanza niwape pole kwa sababu kwa vyovyote vile kuna uharibifu wa mali, watu wamepoteza mali zao na nini. Kwa hiyo niseme tu kwamba ndio maana tuko hapa, tunashirikiana nao na wanatupa ushirikiano kuona kwamba tunazima huu moto. Kwa hiyo mambo ya chanzo cha moto ni nini, tathmini, nani kapotelewa na nini, tutalitoa baadaye.
Kiusalama tunazidi kulisogelea lango la jengo, mmejipanga vipi?
Tumejipanga, tunao vyombo vyote viko hapa kuona kwamba tunaendelea kudhibiti, kwa sababu katika uokoaji kila mmoja ana nia tofauti. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba angalau tuendelee kulinda hiki kilichopo sasa. Asante.
Naam, asante.
Asante sana.
Mtazamaji, kwa mara nyingine tena mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla umemsikia kwa mara nyingine tena, na kama ndo kwanza unajiunga nasi basi umeweza kumsikia taratibu mbalimbali zikiwa zinafanyika na kuhakikisha moto huu unadhibitiwa. Hii ni TBC1, tunakuletea mbashara kabisa tukio hili kutokea hapa soko kuu la Kariakoo. Lakini pia wakuu wa wilaya ambao wameweza kufika hapa kuhakikisha ushirikiano unatoka kwa maana ya mkoa sasa, kwa sababu hili ni halihusu moto huu ni la kimkoa, na hivyo linawakutanisha viongozi wote wa mkoa kuhakikisha juhudi za uzimaji wa moto zinafanikiwa, na kama ambavyo unaona jeshi la zimamoto na uokoaji wanazidi kusogea. Tayari wamedhibiti kwa nje kwa sasa, wanazidi kusogea ndani kwa kuendelea kudhibiti. Tayari kwa hapa nje wameudhibiti kwa sasa, wanaendelea kusogea ndani kuhakikisha sasa kule ndani nako moto wana udhibiti. Kasi ni kubwa na jeshi pia limejipanga vizuri kuhakikisha wanaendelea kutoa ile huduma ambayo wanaifanya kwa wananchi kwa maana ya zimamoto na uokoaji, na hivyo ndivyo ambavyo wanafanya hapa kuhakikisha wanadhibiti moto huu.
Ni kuendelea kuomba kampani zaidi kutoka labda kwa wanajeshi huko ama makampuni ya zimamoto ya binafsi na nini, ili aje kusaidia kuzuia huu moto usiendelee zaidi.
Moja ya shuhuda, lakini pia mwananchi wa hapa anazungumza kwamba pengine kuongezwe nguvu kwa ambacho kinaendelea hapa, nguvu iongezeke kwa ajili ya kisha moto huu unazidi kudhibitiwa. Na katika hilo unaona hapa kwenye picha magari yakiwa yanaendelea kufika hapa, gari la zimamoto na uokoaji linaendelea kufika hapa kuhakikisha nguvu inaongezeka kwa ajili ya kudhibiti moto ambao unaonekana unashika kasi. Lakini katika jukumu hili timu nzima, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla naye yuko hapa, amefika mapema kabisa kuhakikisha anatoa ushirikiano kama ambavyo umemsikia hapo mapema kabisa akiwa amefika hapa kuonesha kwamba yeye kama kiongozi lazima hakikishe vyombo vya uokoaji katika eneo hili vinafanya kazi kwa 100% kuweza kuokoa ama kupunguza madhara ambayo tayari yamekwisha tokea kwa moto ambao unaendelea katika soko kuu la Kariakoo hapa Dar es Salaam. Hii ni TBC1, bado tuko hapa tumepiga kambi nikiwa na ushirikiano mzuri kabisa na Hamis Mwege pamoja na Deus Mjata kuhakikisha tunakuletea vizuri kabisa. Mambo vipi?
Safi safi safi, nipo bomba.
Uko poa? Unaitwa nani na pengine ni mfanyabiashara hapa?
Ndio, kwa majina naitwa Isa Hamidu, ni mfanyabiashara mkubwa hapa. Ndio, kusema kweli tukio limetuumiza sana kama wafanyabiashara, na kama mnavyoona hapa serikali inajitahidi kuzima hapa, ila tukio lenyewe limeanza toka saa 2, lilianza pole kama mnavyoona, ila kuchelewa kwa kufika hizi fire extinguisher ndio zimechangia hadi moto huu kuwaka na kuzidi.
Pengine duka lako hapa wewe unajihusisha na biashara gani, na labda una ufahamu wowote labda pengine moto nao umekwisha athiri eneo lako?
Mimi na biashara nani ya kuuza nani huku mashuka kwa huku chini. Ila inauma sana.
Wito wako sasa nini hasa kwa vyombo ambavyo vinahusika na zoezi hili la uzimaji wa moto?
Mimi ningeomba vyombo serikali waongeze vyombo kwa wingi yani ili waweze kusaidia moto kazima sasa haraka.
Sawa sawa. Haya, bado unaendelea kuzungumza na mashuhuda. Mambo vipi? Nani?
Hapana, nimekuja kushuhudia tu tukio.
Wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Nyamwezi.
Pengine una chochote unakifahamu, pengine labda kuanza chanzo labda, ama ulikuwa wapi wakati taarifa hizi zinakufikia za kuwepo kwa kuungwaji wa moto soko hili?
Mheshimiwa mtangazaji, mimi nilikuwa nyumbani nikaona ghafla, nikaona moshi mwingi, ndio nikasema niende nikaone tukio, ndio nimefika muda si mrefu. Kwa chanzo sijajua chanzo nini.
Lakini ukiwa kama mkazi wa maeneo haya karibu, zoezi ambalo linaendelea kwa sasa, pengine unaweza ukazungumza nini kuhusiana na zoezi ambalo linaendelea la uzimaji wa moto?
Hapa ninaloweza kuzungumza, nampa pongezi mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa ndio amefika kwa wakati, tumemuona hapo, naye anawajibika kama wanavyowajibika wengine. Hilo hapo nampa pongezi, amejitahidi.
Haya, mtazamaji, nikwambie tu kwamba matangazo haya unayapata mbashara kabisa kupitia TBC1. Mambo vipi brother?
Safi kwema.
Kwema, unaitwa nani na wewe ni mfanyabiashara hapa?
Mimi ni mfanyabiashara na duka langu linateketea.
Majina yako?
Naitwa Christopher Ule.
Unajihusisha na biashara gani ndani?
Humo nilikuwa biashara mifuko.
Na eneo lako limeteketea
Lote limeungua.
Wakati moto unatokea, mlikuwa tayari mmeshafunga kwa mujibu wa mashuhuda?
Milango ishafungwa saa 1 humo, mimi nimetoka humo ndani saa 1, milango ishafungwa. Nafika nyumbani buza kufika tu napigiwa simu soko inaungua. Sasa nikajiuliza soko limeungua muda gani? Unafika huku fazi nakuja kuzima moto, walinzi walikuwa ndani wamegoma kufungua milango. Ikabidi sasa mpaka wakate kufuli. Uone kama hapa ni hujuma, tangia mama watumbue humu ndani. Ndio tatizo lima. Soko hajawahi kuungua hata siku moja. Aliwatumbua tu ndo kosa. Leo anawatunguzia yani.
Sasa pengine wito wako nini ambacho sasa hivi unatazama mbashara kabisa, nini ambacho unaweza ukazungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa? Pole sana.
Mimi mama mwenyewe anaona kinachoendelea hapa. Ndio kama hivi biashara zetu zinaungua, wengine wako majumbani kwao hawajui hata kinachoendelea. Sisi ambao tumefika tumejionea hali halisi. Yaani hizi ni hujuma za hali ya juu. Yaani tangia uliposimamishwa humo ndani ndio kosa lilipoanza. Tunaona kabisa watu wanakamatwa humo ndani mara hivi mara hivi. Yaani kila siku tunaona mambo yeleweke. Leo wameamua kulichoma kabisa soko lenyewe. Maana hili limechomwa sio bure.
Usisahau kusubscribe, kulike na